Tumerejea tena, hii ni Roundup. Mwanzoni kutokana na kuassume kwamba watu wote mnatufahamu, nikawa sijawatambulisha inavyotakiwa. Mimi hapa naitwa Sky, kulia kwangu ni Dr. Chachu, pale ni Lord Harry aka Mr.
Untouchable.
Untouchable na majina mengine Godfrey Rugambo aka Fundi Bishop pamoja na Baby Sky.
Na majina yake mengine hajajitambulisha mwenyewe.
Yes.
Tulikuwa tunaongelea na mwishoni tukasema ni zamu ya Dr.
President.
Chachu ambaye anataka kuchombeza kitu fulani, lakini ana muda wake mwishoni kuweza kuzungumza.
Kidogo. Mimi naliangalia kwenye namna gani mama alivyoamua kutumia njia aliyotumia. Afrika tuna mila, tuna desturi zinatuongoza katika namna ya kuweza kushughulikia masuala ya kifamilia endapo atakuwa amejitokeza katika familia husika. Sasa kama mzazi mwingine yeyote awaye, Mama Wema naye inawezekana kinachoonekana kama ni kweli kilichoenda hewani, hizo sauti tulizosikiliza ni zenyewe, inaonekana nyuma hapa pazia kuna mijadala mingi ilifanyika, kuna mbinu nyingi zilitumika, kuna namna fulani ya mazungumzo yalikuwa yamefanyika katika namna kwamba mwenendo wa binti yake, na ukumbuke kwamba mume wake amefariki, ni mama ambaye yuko mwenyewe na ni mjane na analea watoto wake au wakubwa ambao washaanza kujitegemea.
Yani.
Lakini nataka nimkumbushe tu mama kidogo kwamba kwenye saikolojia kuna malezi. Hata mimi kule kwenye program ya church tunafanyaga malezi. Malezi yako hivi, tunasema usipolea utotoni utalea ukubwani. Yes, usipolea utotoni utalea ukubwani. Tafsiri yake ni ndogo sana. Tunawaambia wazazi wengi tu kwamba hakuna tabia inayoonekana ghafla binivu ukubwani. Haipo. Tabia zote zina misingi. Tunasema early experience ina determine adult behavior. Kwamba namna gani mtu wakati anakuwa, mapito ya kimaisha, makuzi na malezi ya mikono aliyopitia kwa watu waliopitia ina determine leo hii tumuone yeye ni wa namna gani. Kwa Sky, ukikutana na watu wanakusifia, ujue ni early experience ndio imedetermine leo hii iwe hivyo. Godi nilimwambia hapa kwenye show yetu ya utangulizi wa Round Up alivyo, ni early experience aliyopitia ndio ina determine yeye awe hivyo. Kwa hiyo Mama Wema ametumia tunasema traditional approach katika kushughulikia tatizo la mtoto wake. Ni traditional approach. Lakini tunawashauri sasa wazazi ambapo wanapokuwa wanahangaika na masuala ya watoto wao. Hapo nazungumzia tu scenario ya mama, afu baadaye ndio nitazungumzia scenario nzima ya tukio linaloendelea.
Yeah.
Kwamba tunawashauri wazazi wengi. Kipindi Wema nyuma anafanya matukio, ukiangalia kwenye comments nyingi kulikuwa na ushauri mwingi, labda afanyiwe kisomo, unajua ni binti wa Kiislamu, afanyiwe kisomo, wengine ana mapepo, wengine kalogwa. Kila mtu ana mtazamo wake kulingana na jambo ambalo Wema anakuwa analifanya. Sababu Wema ana nyota yake iko vizuri, anapendwa na wengi, kwa hiyo watu wengi wana sympathize naye, wanapata huruma naye. Lakini hii traditional approach sasa inafanya kazi. Tunaangalia sasa, tutamshauri sababu ametuletea sisi tunasema, mimi kama mtaalamu wa saikolojia sioni kama itaenda kufanya kazi, kwa sababu unaosukumia huo mzigo wenyewe pia watauchukuliaje? Sababu kama mzazi anatoka katika nyumba anakuja katika public, ana disclose anaotokea ndani kwake, wapokeaji kila mtu atapokea kwa mtazamo wake kulingana na attitude aliyokuwa nayo. Kwa kuna watu watasympathize na mama, kuna watu wataona walichofanya Wema kibaya, kuna watu wataona alichofanya mama kibaya. Kwa hiyo sasa cha kufanya ni kuweza kumsaidia kitaalamu sasa hivi mtoto kufanya behavior modification. Sawa sawa. Sasa hiyo ndio itamsaidia Wema kurudi kutoka kule alikotoka kuwa Wema mpya.
Okay, umesema utarejea sasa na nondo zako
Nitarejea
Na nondo zake
na
kuelezea sasa kwamba
tulizozoea.
kuelezea issue yenyewe.
kama kweli hizo tabia anahusishwa nazo, nitawaambia chanzo, sababu na athari zake ni zipi.
Yeah.
Asante doctor.
Okay. So tuna dakika ngapi?
Dr. Chachu.
4.5 ya kila mmoja. Kwa sababu tumeuliza Instagram wana round up kwamba jamani, tuzungumze kuhusu nini. Kwa haraka haraka tumesema wengine tumshauri Wema na hiyo issue inayoendelea. Kwa hiyo tuko sahihi kabisa kuleta hii hoja mezani. Nianze na Lord Harry, au sio? Wewe kama mtu ambaye umefuatilia hii, mtu mwenye mawazo yako ya busara kabisa, kama umepewa ndo muda.
Mr. Socialite Untouchable, mwenye experience na watoto wazuri. Kiss to the lady.
Tena kiss to the lady.
Hebu una experience na watoto wazuri.
Yeye anakwambia
Hebu jaribu tuone mtoto mzuri kama huyu unamshauri vipi?
anakwambia ukikutana naye when you meet me, alisema siku zile, "Hello
Yeah. Yeah, we.
Kwanza kiss.
ladies, when you meet me first You have to kiss me first.
Sasa kwa
You
Hizo
experience
have to kiss.
ni players code.
yako ya mtoto mzuri kama Wema.
Yeah, you have to kiss me first. Ndio maana anajiita kiss to the lady.
Yeah, when you, mimi unajua moja ya kujiita kiss to the lady, I have so much respect to the ladies
Yeah.
Asante.
all around the world.
Asante, asante.
Thank you.
Kwa hiyo so kwamba because kwamba ni just a prayer on siko kwenye uprayer jamani.
Asante Lord Eli, untouchable kisses to lady.
It's just
Labda mkeo mtarajiwa anaweza kana kuangalia hapa.
Anamwangalia kamera yako ile pale.
siko kwenye uprayer, ila ni ile hali ya kuonesha kwamba I have so much respect to the ladies.
Okay.
Yeah, nimelelewa na wanawake.
Wasikuelewe vibaya.
Yeah, wasinielewe vibaya, nimelelewa na wanawake. Maana mimi malezi yangu makubwa nimelelewa na wanawake. So
Mtoto wa mama huyo.
Amelewa na mama na bibi.
Yeah.
yeah, so I have so much respect for them.
Mama na bibi.
That's why I'm saying kiss to the ladies all around the world.
Twende kazi.
Na by the way, kipindi ambacho kilikuwa break, Lord Heri alifiwa na bibi yake
Na bibi yake
Yeah, that's why tulikuwa break,
ambaye ndo
ya
guys.
like
kabisa kabisa.
Yeah.
yeah.
Lakini amesha recover sasa hivi.
Yes.
Tusharecover jamani.
Yes.
Yeah.
Nashukuru sana.
Yeah.
Yeah. Mimi kwenye hii issue nzima ya Wema, kama rumors zinavyosema kwamba na dokta, kama unajua dokta kazungumza kitu kizuri sana kwamba sisi kama mashabiki, watu ambao tunazisikia hizi rumors, kama ni kweli, kama zinaendelea ni kweli, kwa kweli sympathy kubwa kwanza ziende kwa mzazi wake, unaelewa, na yeye mwenyewe, kwa sababu hiki kitendo cha paka kulamba maziwa kitendo ambacho kimekuwa chronic hasa katika nchi yetu hii, kimeingia sana mjini, umeelewa?
Kimeingia sana mjini hapa.
Hold on, hold on kwanza. Hiyo mpaka kulamba maziwa ni kodi.
Yeah. Ni kodi, ni kodi hii mtapata kwenye dictionary ya Round Up.
Kwenye dictionary ya wapi sasa?
Kwenye
Simulizi na sauti.
Simulizi na sauti.
simulizi sauti hapa hapa, simulizi
Okay, guys.
Na hiyo paka na paka kulamba maziwa wakiingia tu pale chini ya posti
sauti. Hiyo.
Watajua.
ikishapanda, tafsiri yao utaikuta pale chini.
Yeah. Mtaipata tafsiri.
Kwa hiyo wasijali kwenye hilo.
Umesikia? Yeah, paka kulamba maziwa.
Kama vile vitabu vigumu vya Shaban Robert kule mwisho.
Kule mwisho tunamalizia paka kulamba maziwa.
Yeah.
Yeah. Hiki kitendo cha paka kulamba maziwa kimekuwa chronic kubwa sana katika nchi yetu na jamii yetu kwa ujumla. Nafikiri dokta atakuja kukizungumzia baadaye, lakini jamii yetu imeathirika sana. Mimi unajua
Hasa mjini.
Hasa mjini Dar es Salaam
mjini hapa, hasa hapa mjini, tuache mjini, hata huko mashuleni ambapo
Yeah.
imekuwa ndo sasa hivi
boarding kwenye
Boarding school.
boarding huko imekuwa shida.
shule mbalimbali za hasa wanawake, na imekuwa chronic kwa sababu tunazungumza kwamba nimeona mtu mmoja ambaye ni very influential katika social media akizungumzia hiyo hiyo situation ya paka kwamba maziwa. Ukiangalia comment karibia 3,000 4,000 watu wanazungumzia kwamba okay, mimi nafanya mimi ya ukianza uachi
Kwamba ukianza uachi sio nini.
Kwa hiyo inakuwa ni tuseme ni kama drug addict.
usitukane mkunga wakati uzazi ungali upo, umeelewa?
Yani wanatetea.
Wanatetea, umeona?
Yeah, mbaya sana.
Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani sasa jamii kama jamii yetu imekuwa imeathirika, umeona, na kitendo kile, kwamba watu sasa hivi wanakichukulia kitendo kitu cha kawaida, sio kama zamani mtu
Yeah. Abomination.
umeelewa? Kwa hiyo kwa wazazi ambao wana watoto wa kike wana nani,
Inatugusa mama.
kwa kweli hiki ni kitendo ambacho cha kuangalia kwa jicho la tatu.
Acha. Yeah.
Mtoto wako asijiingize, mtoto wa mwenzio usikubali ajiingize. Umeona? Ni kitendo cha aibu hasa kwa wanawake, kwa sababu leo hii kama wote wangekuwa wanajihusisha na hiyo hali ya paka kulamba maziwa, nafikiri wengine sisi tusingekuwepo.
Tusinge kuwepo. Yeah.
Yeah.
Na hata Mwenyezi Mungu asingeleta hizi jinsia mbili, bora angeacha hiyo jinsia moja, kila moja iendelee.
Umeongea point sana Eli. Kabisa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo hii kama tunavyoona kama habari ya mchicha mwiba, tunaona kwa kaka zetu, ndugu zetu wanavyoendelea kuathirika, na watu tunazidi kutaka kuona kawaida.
Sure.
Hivi vitu sio vya kawaida, ni vitu ambavyo vimeingia kwenye jamii kwa kasi sana, na watu imefikia wakati sasa kuviona vya kawaida, kwamba sio vya, yani sio vya, kwamba ni vitu kwamba ni vigumu katika society yetu ambayo inatuzunguka, kwamba tunatakiwa tuanze kuvikemea sasa hivi. Kwa hiyo kama dada yetu, hizi rumo tunazozisikia kama ni kweli, kwa kweli Mama Wema na kila hali na kila hali yoyote kuhakikisha kwamba anakemea na anapigana kama alivyosema kwamba ili binti yake arudi kwenye mahali sahihi, kwa sababu sio kitendo cha kusema kwamba mtu anaweza ukishakuwa kwenye addiction ya ile kitu
Ili binti yake arudi mahali sahihi.
Huwezi acha.
tayari tunampoteza mtu, ni shida, huwezi kuacha, umeelewa?
Ni shida.
Kwa hiyo mimi kwa kweli nilikuwa nataka nizungumzie hapo kwamba kama jamii ya Watanzania hii hali tunatakiwa tuikemee kwa hali na mali. Mimi langu ni hilo.
Na siku zote mimi nikisikiaga msichana na ruma za hiyo, nasemaga, nashikaga kichwa, umempoteza.
Yeah.
Maana sio mwanamke mkamilifu tena, kwa sababu mwanamke ameumbwa Aolewe na mwanaume, au sio?
We kabisa.
Ina maana anawanyima nafasi watu fursa wanaume wangapi?
Fursa wengine. Kuna wengine tuko single huku tunanyimwa fursa. Maana sasa sisi wengine tuko single tunanyimwa fursa.
Kina
Maana hizo ndo fursa. Sasa kama wao wanaanza kuchukua na wenyewe kwa wenyewe alafu sisi
Hata upande huu mwingine pia wa wanaume
na inaeleweka kwamba wao wako wengi kuliko sisi. Sasa kama wao ndo wameamua kufanya hivi, yani kwamba sisi hatutoshi au yani Dr.
tatizo hao wanataka kuja huku, hao wengine wanataka kwenda huku, ni mvurugano.
Chachu kwamba sisi hatutoshi. Mimi sielewi au sisi hatutoshi. Kwa kweli mimi nasikitika sana. Acha tu nimshauri dada yangu Wema na nimsaidie kwa sababu mama yetu ambaye Mama Sepenga kama yeye mzazi amejaribu kuzungumza kama yeye na binti yake ameshindwa, ameamua kulileta kwa Watanzania. Na sisi kama Round Up hatuna fitina. Tunaheshimu na tunahitaji kumsaidia mama yetu. Watanzania wote tunahitaji kumsaidia mama Sepenga.
Maana katupa hilo jukumu.
Katupa hilo jukumu.
Yeah, katupa hilo
Hapo dokta
Sasa
jukumu.
anasema ni gumu.
ni jukumu gumu, lakini na sisi kama Round Up tunamsupport Mama Wema, na ndio maana alikuwa hapa mezani, tumeamua kulizungumza likiwa la moto kabisa wiki hii ambayo mama ametuomba. Kwa hiyo Watanzania wengine watatumia nao vipindi vyao vya radio, vya TV, kwenye masoga, kwenye nini, nao kumshauri ili Wema aweze kurudi pale palipokuwa sahihi na mama aweze kupata amani. Kwa hiyo na mimi kama Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho nikitumia fursa hii ya Round Up najaribu kumzungumzia kama kijana mwenzangu, kama dada yangu, kama alikuwa shemeji yangu, kama shemeji wa taifa, kivutio cha taifa semavyo Idrisi.
Amani ya.
Kwa hiyo haya mambo anayoyafanya kwa kweli yanasikitisha sana. Yani hapa ndo nilikuwa nazungumza ustawi kwa Wema fursa hiyo, nikawa najaribu tu imagine nikifumba macho hivi na imagine mimi ndo niko kwenye ile nafasi ya Wema, yani jinsi Wema akigusa sehemu, jinsi anavyogombaniwa, alafu ndo nipate fursa ile. Haki ya Mungu walai, na hapa sasa hizi ningekuwa mnazungumzia Godfrey mwingine kabisa. Kwanza watu wangu wa karibu sasa hizi kama Eli Kitaa wangesema oh G anajiona, sijui nini anajisikia, tusalimie. Sababu nitakuwa niko busy na endorsement kibao, yani niko busy ratiba yangu, utanipata wapi?
Nitakupata wapi ndugu yangu?
Utanipata wapi?
Ushakuwa nyota ya jaa tena.
Nishakuwa nyota, utanipata wapi?
Unapita juu kwa juu.
Huwezi kunipata. Maana yani kila siku na katibu wangu ndo ananipa ratiba, bwana God kesho una hiki una hiki una hiki una hiki una hiki una hiki.
Yeah. Ratiba imesimama.
Ratiba imesimama.
Yeah.
Lakini sasa wewe imagine tu nani mastaa wengine unaona wana manager wana manini. Ndio
Yeah.
Na hawana nyota kama ya Wema.
position ambayo ya Wema. Hawana nyota kama ya Wema. Wema ana nyota.
Wema ana nyota.
Lakini ndio wanasema kwenye miti hakuna wajenzi.
Kuna wajenzi.
Pale hakuna wajenzi. Kwa hiyo anachokifanya Wema yani kwamba anadhalilika, anakuja kudhalilishwa na watu kama akina Piele wamekuja juzi tu.
I said.
Yani Piele amekuja juzi tu, ni star. Muda mfupi. Afu uzuri bwana wa endorsement zetu. Unajua bwana Tanzania hapa ajabu sana. Hawa watu wanaofanya endorsement makampuni, yani wenyewe huwa sio hawaangalii wewe intelligent, hawaangalii wewe umesoma sana, hawaangalii wewe ni
Yeah.
Wanaenda na upepo.
star. Wao wanaenda na upepo. Wewe ukitrend tu wanaweka,
Wana wewe.
Umekula dili.
wanatia mzigo milioni 50, 100. Yani it's not a big deal kwa nchi yetu sisi. Ndio unajua tofauti na makampuni kama Nigeria. Nigeria wenzetu wasanii wako hivi. Kwa hiyo kwanza kufanya, lakini kwa sisi anatokea mtu from Dr. Shika kaja tu na ushubwada wake juzi tu, kala endorsement,
Kala endorsement.
Sports pesa.
kapiga Sport Pesa, kapiga mkwanja, ji kaishia kasepa. Akaja kaka yetu hapa naye na nani na ukongi sijui na nini, Wasafi wakatia hela, kaenjoy, sifa zake zimeisha, ji kasepa.
Kwisha kazi.
Kaja Omola hapa naye na ushubwada wake, leo watu wametia hela, ji sasa hivi kaja nani? Piele.
PL.
Yeah.
Kwa hiyo huyo hao ndo tunazungumzia ambao wanakuja wanapotea. Sasa Wema toka 2006
Ta.
Yupo.
Wa moto.
mpaka leo miaka zaidi 10 plus ana trend, lakini ana nini?
Ana trend.
Hana kitu chochote anachofanya. Ndio tunasema kwenye miti hakuna wajenzi.
Ana duka.
Piela ana duka. Sasa Wema alikuwa anastahili kuwa na jumba.
Yaani Wema sasa hivi kufikia kwa kusema wana duka.
Duka. Sasa duka hata Hamisa Mobetto sana kama unazungumzia duka.
Eti.
Yaani unazungumzia duka, duka ndo nini?
Duka hata mtu wa kawaida sana
Duka hata mtu wa kawaida si
Hata mtu wa kwanza
wanao, yani sio kitu cha
unafungua tu duka.
yani
Wema
kujivunia.
tunataka ukiwa star
sasa hivi alikuwa anazungumza ni brand ambayo ya moto.
ya moto.
Na ndicho hicho ambacho tunakisema.
Ya moto. Yaani sasa hivi kila mwaka angekuwa anaongeza tu sifuri mwisho.
Kile alichokifanya kwa kuwa na Endless Fame Film, yale ndo mambo aliyokuwa anafanya, ingekuwa imekuwa
Yes, ndio mambo. Sasa ana duka, afu duka lenyewe liko Mwananyamala. Duka liko Mwananyamala.
Yaani
Duka liko liwe Kariakoo
liko Mlimani
kwa
kwa jina
City,
kumwambia tu
Man City Posta.
lake, tena yako ya kutosha.
sio Kariakoo, Mlimani City, City
Site
Mlimani City ndani
Mall,
mo.
mule, Quality
Quality Center.
Mambo yote makubwa.
Center ndio tulikuwa. Wewe imagine kaja mjasiriamali juzi tu anaitwa nani? Vunja Bei.
Vunja bei
Ameanzia Sinza, akatoka Sinza Kinondoni, sasa hivi yuko Dodoma.
Tuko Dodoma.
Leo ameonyesha saa 3 asubuhi watu wamefunga Dodoma nje, hajafungua duka. Vunja Bei sikaja juzi tu.
Yeah.
He is not a star kwa sababu tu anauza price zake reasonable, watu wamemuelewa na ameanza Kinondoni na nani Sinza maduka mawili, kaenda nani
Yeah. Sinza, yeah.
Kinondoni.
studio sasa hivi yuko Dodoma.
Ni kijana tu mjasiriamali. Frank Knowles yuko Dodoma, yuko Sinza, yuko studio. Sijui unanielewa?
Arusha na Arusha sasa hivi Mwanza.
Yuko Arusha, Mwanza.
Yeah.
Sijui unanielewa? Au ni watu sio mastaa kwa sababu tu ya product zao wanazofanya wanauza.
Na consistency kuendelea na hicho
Sasa Wema
Na kwenda,
hicho.
na hicho anachokifanya.
yeah.
Kaja nani huyu Mark Juice huyu hapo tunamuona
Anakuwa kila siku.
Kila siku anakuwa.
anaondoka tu. He is not a star, ni product yake. Sasa Wema na wao watu wote tunawataja, hakuna kampuni itakuja kuwekeza kwa Frank Knowles, sijui kwa nani.
Na ndio maana nilisema.
Hakuna.
Hakuna.
Yeye mwenyewe.
Sasa yeye mwenyewe yani anagagama mwenyewe. Wamekuja kina Ruby One. Sasa hizo wako Sinza, wako huku, wako huku. Sijui unanielewa? Sasa Wema yeye ni brandi ambayo yani makampuni naangalia hivi. Sasa kama makampuni anawekeza mtu kama Pierre amekuja juzi tu anawekeza huko, kwa nini sio Wema? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Wema alipo ni kwamba kwa sababu ana ushubwada mwingi na makampuni kama alivyosema nani Baby Sky hapa.
Mimi nadhani
Watu ambao wana akili zao hawawezi kuwekeza huko kwa sababu hata wakikaa kwenye bodi hivi anakuja anaulizwa manager, hivi wewe, hivi sisi wote kabisa kwa kampuni yetu tunaika hivi hivi, yani kampuni gani itawekeza pale?
Lakini God biko kukatisha hapo kidogo kwamba alichosema Bibi Sky kwamba yale ni makampuni serious, lakini kuna makampuni ambayo bado yanataka huko kwenye
Yeah,
Huko
ushubwada,
yeah, nataka huko
naenda
huko
huko kwenda
hata hayo hamna.
kwenye ushubwada. Jamani, hata hayo kakosa.
hamna hata hayo anakosa. Si kwa mfano Halotel, kwani Halotel si wamewekeza kwa nani?
Eti wewe
Kwa sababu ya ushubwada wake wa Pierre ndio hapa ametia hela.
kwa nani, kwa Pierre, yeah, Pierre.
Sasa yeye hata hayo makampuni yanayokwenda kwa trend kwa ushubwada ambao ni makampuni mengi, ni makampuni ya simu, hakuna anayewekeza.
ambayo uoda
Maana image yake imeharibika vibaya.
Imeharibika mbovu, hakuna mtu anaitaka.
vibaya mno kwamba hamna mtu ambaye atawekeza hela yake.
Sasa kama wewe sasa hivi unaingia kwenye masuala ya nani ya paka kulamba maziwa, nani atataka kuwekeza hivyo?
Yeah.
Jamani.
Watu hawataki hayo mambo.
Kwa Kitanzania hiyo ni skendo sio nzuri.
Kitanzania hairuhusiwi, na ndio tulikuwa tunazungumzia kwa Tanzania wakithibitisha unafungwa,
Yeah.
Yeah.
kwa sababu hiyo ni kesi, ni kosa la jinai kulifanya hivyo. Sasa nani atawekeza? Kwa hiyo mpaka Bi Mkuu ameamua kuja kuleta kwetu sisi kuzungumza hizo, kwa kweli amechoka na anaumia, na najaribu kuvaa viatu vya Bi Mkubwa kwa mama zetu tunavyowakwaza wanavyoumia, mpaka Bi Mkubwa ukisikiza the voice note anazozungumza, maana yake mama anaumia.
Na amechoka.
Yeah.
Anaumia na kuona yani last solution iliyoiona ni kuileta kwa Watanzania kwamba jamani, mimi kama mzazi nimeshindwa, nyinyi Watanzania mnisaidie, maana mkishindwa nyinyi tena mimi basi.
Anakamilisha usemi wa asiyefunzwa na mamaye
Ufunzo na
Ufunzo na ulimwengu.
funzwa na
ulimwengu,
Yeah.
ulimwengu.
mpelekeni.
Yeah.
Sasa Wema yeye kwanza peke yake anatakiwa kutafakari, kuona kwamba kwanza cha msingi watu ambao maana najua kabisa, unajua kuna watu kwa mfano Eli sisi kwa Lord Eli untouchable kwa mtaani kwetu, watu wanajua wakizunguka kote wakimshinda, unajua ukienda kwa Godi, Godi anamweza. Yaani nikitaka kuja, yani mimi nimemaliza. Yaani nikifika nikishindwa mimi tena biashara hapo imeisha. Kwa hiyo na mimi naambia ya nyinyi achana na mimi namweza. Nikizungumza nani nitafanyaje? Kwa hiyo na Wema ndio yuko hivyo hivyo, kwa maana kwamba ana watu ambao wa karibu ambao wakikaa wakizungumza naye, na ndio maana Bi Mkuu ameamua kulileta na ameamua akisema muite mmoja mmoja, anajua Wema na watu wengi wa karibu. Kwa hiyo ameamua kuwaita, kuwaelezea jamii. Sasa watu wote wachukue kama Watanzania tuchukue maumivu anayopitia mama, ili kila mmoja amtafute kwa waliokuwa karibu na Wema, wamtafute kwa muda wake, wazungumze kwamba hebu Wema, hebu msikilize Bi Mkuu ameongea hiki na hiki na hiki, hebu angalia anavyoumia. Nafikiri sasa hivi leo tarehe ngapi? Tarehe 6.
Tarehe 6.
Tarehe 6, tarehe 7.
7.
Tumpe 7, tumpe nafasi. Nafikiri after a week tutaangalia nini kitatokea, na uhakika kwa maumivu aliyopitia yule mama na alivyozungumza, na watu watachukulia serious his voice notes, maana watamtafuta Wema, kila mmoja atazungumza, close friends wake wote watazungumza naye. After that tutaona sasa inakuwaje. Na sisi kama Round Up tumezungumza, na nina uhakika nimejaribu kupitia tu some of the interviews nyingi tu, watu mashuhuri ambao wanazungumza wamehojiwa, kila anayehojiwa lazima dumbukiziwe hilo kwamba bwana mama Wema ulimsikia 1 2 3 na wewe unasemaje. Kwa hiyo baada hapo sasa inatakiwa kwa staili hii iliyofika inabidi tufanye kampeni kama ya nani ya Taifa Stars sasa kuhusu Wema kabisa serious.
Yeah.
Inabidi tufanye kampeni hiyo. Mama huyu anaumiza sasa hivi.
Timu Wema sio alianzishaga ile bring back ya Wema.
Wema unakumbuka hiyo?
Yeah.
Sasa hiyo
Lakini
Sasa ndio inabidi iwe hivyo kwa sababu mama anaumia.
sikio la kufa hilo.
Hilo sikio la kufa.
Sikio.
mi nadhani Wema anapaswa kufanya kitu kimoja, na pia unajua ukimwona mama yako amefika kwenye hiyo stage inabidi kwanza ujitafakari wewe kama wewe. Na unajua mama akiwa amefura, mama ni Mungu wa pili wanasema. Mama ni Mungu wa pili.
Na angelitambua hilo wala mama asingekuja kwenye media kuzungumza.
Yeah, mama ni Mungu wa pili. Kwa hiyo mimi nadhani watu wa karibu alionao Wema ni problem, ni tatizo kubwa.
Sasa amewataja tayari mama
Hilo nalo tatizo.
Unaona?
Mama kawataja.
wale watu
Unaona, ni tatizo kubwa. Achilia mbali wale, hata wengine ambao
nani sasa, wakati Martin sasa hivi amemkimbia.
Martin kamkimbia
Martin naona ana comment zaidi kwa Hamisa kuliko kwa Wema siku hizi.
kwa Wema.
Maana yuko
unaona sasa.
He is tired.
very close.
Okay.
Wema inabidi ajitafakari ili ajaribu kumtoa mamake katika hali alionayo sasa hivi. Mimi najua mama yule anaumia sana. Mimi ni mzazi.
Alafu ni aibu.
Ni aibu.
Yeah, aibu. Mimi ni mzazi, so I can imagine. Yule mama anaumia sana. Wema anatakiwa kwanza ajitafakari, then atafute means ya kuweza kusort out na kuachana na hao watu ambao mama yake anajua kabisa wanamkwaza. Unajua sometimes unaweza ukafanya hivyo ili kumfanya mama yako awe na amani, awe na furaha, japokuwa najua ni ngumu sana. Mama yake Wema anaumia sana, anaumia sana na ndio maana ameamua kuleta kwa jamii sasa. Kama amekamilisha ule usemi unaosema mtoto asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Naona amechoka sana kiasi kwamba akasema jamani, hebu naombeni Watanzania wanisaidie kuhusu hili. Na naweza nikasema Wema anaweza, yani kwa ili unajua mtoto unaweza ukafanya kile kitu ambacho mzazi unajua kitamfurahisha, na kwamba anaweza walau at least ajaribu, japo najua sio rahisi, ajaribu basi wale watu ambao mama yake anajua kabisa si wazuri katika maisha yake, ajaribu basi atakuwa wa exclude, wanasema sio kuwa exclude, awatoe kabisa katika maisha yake ili kumpa mama yake furaha, japokuwa ni kitu kigumu sana, lakini ajaribu kuangalia kwa upande mwingine mama yake ni kiasi gani anaumia. Niliona aliposti akasema kwamba aliposti picha yeye na mama yake. Aliandika caption ambayo anasema no matter what happened you still my mom. Unaona, bado ni mama yangu. Of course.
Hivi karibuni.
Yeah, alipost.
Alikuwa amemkumbatia.
Alikuwa amemkumbatia, yeah. No matter what they say, no matter what happened, you are still the best.
So mtu mmoja aweza kwenda kwenye account ya Instagram tukaone alichokisema, lakini ni hivyo kwamba kwa yale ambayo amesemwa, hiyo ndio ilikuwa reaction yake.
Yeah.
Ah, bana hizo voice notes. Ah, okay.
Kwamba pamoja na yote hayo ambayo yamesemwa, lakini aliandika
Nimesema.
Alisema after all is said and done, I will forever be grateful to have you in my life.
Okay.
Unaona,
Yeah. Kwa pamoja na yote aliyosemwa, bado nitaendelea kuwa mwenye shukurani kwako katika maisha yangu.
yeah. So sasa sijui kwa kauli hii anamaanisha kwamba yuko
Yeah.
Sisi tunahitaji yabadilike.
tayari kuna nani, lakini mi nadhani Wema inabidi anahitaji afanye vile vitu ambavyo vitampa furaha mamake.
Asituletee drama bwana.
Unajua mzazi anaweza akaumia kiasi kwamba ikampelekea kupata maradhi mengine, ikampelekea yani anapata maradhi ya ghafla, ugonjwa wa moyo, kupata presha ya kushuka aidha ya kupanda, anashangaa anampoteza mamake. Sometimes watoto waga tunakuwa ni sosi kubwa au tunachangia kwa kiasi kikubwa sana kwa wazazi wetu kupata pressure, kupata msongo wa mawazo.
Kweli.
Mi nadhani Wema abadilike, ajitambue na ajue kwamba kwa haya ninayoyafanya najua yanaumiza sana wale ndugu zangu, mama yangu na watu wa karibu wanaonizunguka ambao wananipenda kwa kiasi kikubwa. Ajaribu kubadilika na ajitambue upya. Sasa sijui hii itakuwa ni mara ngapi kujitambua, manake ni matukio kibao sana Wema amekuwa anayafanya,
Sijui hapa round up tu tumezungumza sijui mara ngapi.
Yeah.
ni matukio mengi sana Wema amekuwa anayafanya, mengine anaomba radhi na vitu kama hivyo, lakini still anatulia, anafanya kitu kizuri na unaona kabisa this time Wema kabadilika. Maybe Wema yule ambaye tulikuwa tunamtaka anaanza kurudi, lakini inatulia, inakuwa vuguvugu la baridi kidogo, baadaye linakuja kufumuka jitu jingine, yani volcano nyingine ya moto zaidi ambayo yani
Eti volcano. Yani la jana zaidi, yani la leo bora la jana.
hamkutegemea. Yeah, hamkutegemea. Kwa hiyo mi nadhani Wema hajachelewa. Wema ana fan base kubwa sana. Imagine alivyotangaza duka lake analifungua la Little Sweetheart, muamko wa watu nani timu yake ilivyokuwa inamsupport mpaka wengine wakafungua fan page ya Little Sweetheart ile duka lake. Kwa hiyo yani kwa mwendelezo ule, yani kasi ile ile aloanza nayo, Wema angetulia akaendeleza kasi ile ile aloanza nayo, saizi pengine angekuwa anafikiria, angekuwa na vision ya kuwa na maduka mengine, branches za Little Sweethearts mikoani. Hata hapa aanzie kwanza na Dar hapa hapa, then ahamie mikoani, kama angekuwa na hiyo vision. Lakini nadhani watu wanaomzunguka ni watu ambao ndo kama hivyo mama yake Hawapendi na watu ambao nadhani hawamshauri wakampa yale mawazo mazuri ya kusonga mbele zaidi, wanamrudisha nyuma tena nyuma zaidi. Bora hata yule Wema wa miaka miwili iliyopita alikuwa na nguvu zaidi, lakini kwa sasa hivi Wema anazidi kupoteza fan base, anazidi kupoteza ile value alionayo mwanzo, value alionayo zamani na sasa hivi ukiangalia kwa miaka miwili hii iliyopita, yani kadiri siku zinavyozidi kwenda Wema brand yake inazidi kushuka. Na sisemi hivyo kwa ubaya, lakini kwa mimi ninavyoona, mimi kama mimi, Wema wa zamani ambaye nilikuwa namjua mimi nilikuwa shabiki sana wa Wema, lakini naumia kuona kwamba Wema, yani brand yake kubwa ambayo Wema akisema yani anapita sehemu ama akienda kwenye tukio, Wema anachafua hali ya hewa kabisa, ni watu
Kwa tunaona kwenye matukio ya Mlimani City tu wale mastaa watu wanaingia, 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 kuna kameramani wengine wanakazao hawana time wana nini, akisikia tu Wema Sepetu
wanahama. Kwa hiyo mimi nadhani bado hajachelewa na alitazame hili kwa jicho la tatu, sio jicho la pili, kwa sababu macho mawili anayo, aongeze la tatu, la tatu hilo alilonalo bado naona halimtoshi, aongeze la nne.
acha bwana.
Atazame kwa macho manne na kumwomba Mungu sana, kwa sababu kwa mama yake, kwa stage alionayo sasa hivi mpaka kuleta kwa jamii, analalamika, analia, anaonekana ni kiasi gani anaumia. Aangalie walau kumpa mama yake furaha, kumridhisha mama yake, kwa sababu ninaamini kwamba mama ni Mungu wa pili.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana.
Haya, ujumbe mzuri sana kutoka kwa Baby Sky.
Crazy.
Sasa tumalizie na mtaalamu ambaye yeye ataangalia kwa taalamu zaidi.
Kitaalam Dr.
Dokta, uwanja wako.
Chachu, uwanja wako nakupa dakika zote zilizosalia.
Mjadala umenoga na umekuwa mzuri, lakini tulikuwa tuna kikubwa tunajadili shutuma ambazo zinamkabili Wema Sepetu za tabia ya kushiriki katika mapenzi ya jinsia moja. Ni shutuma ambazo hazijathibitika. Sasa kwenye swala mapenzi ya jinsia moja kwa wanawake na wanaume sio disorder, tunasema sio tatizo, sio maradhi, ni identity, ni utambulisho mpya ambao mtu anakuwa ule aliokuwa nao anapata utambulisho mwingine. Kwa sisi wataalamu ambao tunashughulika na watu wa namna hii, aidha wanaume ambao ni gay na wanawake ambao ni lesbian, tunawaita wanapata utambulisho mpya, yani new identity. Na ukishughulika na watu hawa ambao ni tunasema LGBT, lesbian, gay, bisexual na transgender, kwa pamoja tunaweka katika kundi hilo la wamepata new identity. Kwa hiyo tuwaangalie kama wana tatizo la utambulisho. Hawana tatizo la akili, hawana tatizo la kitabia, ni tatizo la utambulisho. Kushiriki hivi kwa wanaume na wanawake kwa manufaa ya watazamaji wetu wa Roundup ambao tunawapa elimu hii kila wiki, niwaambie kwa nini sababu ya kisaikolojia inayosababisha mwanaume au mwanamke kuja baadaye katika utu uzima kuja kushiriki kwenye tabia hii ya mapenzi ya jinsia moja. Kama ambavyo nisema awali, kwenye saikolojia hakuna tabia tu inayobuka ukubwani. Tabia zote zina msingi katika makuzi na malezi ya watoto. Tumemgawa binadamu katika makundi makubwa matano. Nitachukua kundi la pili ambalo lina sababu ya kisaikolojia ya binadamu yoyote, aidha mwanamke au mwanaume, kuja kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Hatua ya pili tunasema ni anal stage, inaanzia katika miaka 2 mpaka miaka 6. Hapa mtoto wa kike na mtoto wa kiume anafundishwa toilet training, namna ya kuweza kutumia choo na kujisaidia, na kuweza kutofautisha njia ya haja kubwa na njia ya haja ndogo, na kujua kazi ya njia ya haja kubwa na njia ya haja ndogo. Kwa wazazi ambao wenye watoto ambao wa miaka 2 mpaka miaka 4 mpaka 6, hii ni hatua tunasema ni toilet training stage. Endapo mtoto atavuka hapa vibaya, atabakiwa na deni akilini mwake. Tunasema anaweka akilini mwake, kumbukumbu zinabaki katika kichwa chake. Katika utu uzima, sababu hata hatua hajafafanuliwa vizuri, hajapita inavyotakiwa, lazima aje afidie bila yeye mwenyewe kujua. Na njia atakayofidia ni njia ambayo atatumia vile viungo vya uzazi, yani njia za haja ndogo na haja kubwa, kuzitumia bila yeye mwenyewe kujua katika namna ya kuweza kufanya vitu vingine kama anafidia kitu ambacho alikikosa katika utoto wake. Kwa hiyo ukimwona kijana wa kiume na hivyo, maana hiyo ni sababu ya kisaikolojia. Chanzo ya sababu ya kisaikolojia inaanzia katika hatua ya pili ya ukuaji katika miaka 2 mpaka miaka 6. Lakini Ukiachana na sababu hiyo ya kisaikolojia, kuna sababu nyingine tunasema za kimazingira zinazochangia mtu kuweza kuangukia kwenye tatizo hilo au kuweza kuangukia kwenye utambulisho huo mpya ambao siku hizi tunaona. Kwa mfano tamthilia na filamu mbalimbali zina watu wenye utambulisho huo na ambao huko zinapotengenezwa zikiletwa kwetu, kuna watu wanafurahia, wanapenda watu hao na wanaweza kuimitate zile tabia, kuirritate na kuweza kuzifanya.
Na wengine wana
Ukiachana na filamu, ukiangalia lifestyle ya sasa hivi katika dunia inavyoendelea, kuna hiyo. Kwa hiyo hizo ni sababu za kimazingira. Sasa kama kwenye utambulisho huo mpya ambao mtu anakuwa ameupata, kwa nini anaendelea kufanya? Anaendelea kufanya kwa sababu kwa wanawake ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, wanakwambia faida ya kwanza wanaopata ni kuweza kutumia muda mrefu kwenye sexual activity. Yaani kipindi ambao wao wanashiriki katika ile tendo la hiyo wanachokifanya, wanachukua muda mrefu zaidi. Na wenyewe kwa wenyewe wakifanyiana, wanaamini kwamba wanawake wanajuana vipele vinavyosisimua hisia za kuweza kufaidi ile jambo. Kwa wanaamini kwamba anapofanya hivyo anapata ile raha ya ziada, ukiachana na ile njia ya awali ya kawaida iliyozoeleka ya mwanamke na mwanaume.
na mwanaume
Lakini je, nini maana ya mapenzi ya jinsia moja kwa mwanamke akishiriki mwanaume akishiriki na mwanamke? Tunasema mwanaume anashiriki mapenzi ya jinsia moja endapo akitumia kinywa na njia ya haja kubwa. Hapo tunasema huyu ni mwanamume anashiriki mapenzi ya jinsia moja kwenye oral na anal sex. Lakini kwa mwanamke ni tofauti. Mwanamke tunasema anafanya mapenzi ya jinsia moja endapo atatumia njia ya uzazi, yani njia ya haja ndogo, si ndio? Yani njia uke, katika njia ya uke, sawa sawa, na maeneo mengine ya mwili wa mwanamke yanayosisimua yeye kimahaba, yanamleta katika kumsisimua kihisia za kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo tukikuta watoto wa kike au mwanamke wanachezeana matiti wao kwa wao na matiti yanasababisha yeye kupata hisia, basi wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Tofautisha na wanaume, na ukuta labda wanawake wanashikana labda makalio, na makalio pia analetea msisimko na kuweza kufikia mshindo, basi ni mapenzi ya jinsia moja katika hiyo tofauti ya mwanamke na mwanaume. Lakini wanapataje changamoto? Yani athari zinawakumba wapi kwa wanawake ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja? Athari ya kwanza ni kwenye social isolation, ndio hii ambayo sisi tumeijadili kwa kina. Wanapata changamoto katika jamii. Jamii inaona ni watu ambao ni watu tofauti, hawaendani na maadili, hawaendani na hivyo, yani wako hivyo, ni watu ambao wasioendana na hizo mila, desturi na tamaduni.
waajabu ya
Changamoto ya pili, wanapata depression. Sikufichi Baby Sky na Jopo na mtazamaji anayetazama, wanaume na wanawake wanaofanya mapenzi ya jinsia moja walio wengi wana tatizo la nafsi. Nafsi zao zinakuwa katika udhaifu mkubwa kiasi kwamba muda mwingi wanakuwa na sononeko mioyoni mwao.
hawana furaha.
Kwa hiyo wanapata depression, wanapata sonono. Na sonono inasababishwa na kuwa na tatizo la nafsi. Nafsi ina tabia moja. Nafsi ikishambuliwa sana na mambo yasiyofaa inakuwa wiki. Na ikishakuwa wiki, chochote inachokipata inashindwa kukitafasiri kulingana na mienendo na jamii husika. Kwa hiyo hawa kwa sababu wanafanya hivi vitu ambavyo viendane na maadili ya jamii au sehemu husika, basi yale mashambulizi wanayopata, unaona hivyo Wema anavyoshambuliwa, huyo dada mwingine Diana huko anavyoshambuliwa kwenye Instagram, kwamba anaweka post anaandika si mke si mume si nini, ayaishie yeye kusoma, weza na mute weza vinginevyo, lakini wakipata ujumbe, ujumbe unakuja kushambulia nafsi yake, na nafsi yake inakuwa katika sintofahamu, mwisho wa siku anaangukia katika depression. Lakini ukiachana na hivi vyote viwili, tatizo kubwa ambalo linawasumbua ni acceptance, kuweza kujikubali, kwa sababu wametoka katika utambulisho uliozoeleka, mimi ni mtoto wa kiume, wewe ni binti, lakini safari hii umeingia katika utambulisho mpya.
Yeah.
Ni namna gani unaweza kujikubali na kuweza kuingia katika jamii hiyo mpya? Lakini kwenye kujikubali wanapitia hatua sita. Mimi nitataja tatu tu ambazo zinaendana na hichi kitu ambacho tunachokijadili. Hatua ya 4, hatua ya 5 na hatua ya 6. Hatua ya 4 tunasema ni identity tolerance. Identity tolerance maana yake ifuatayo, kwamba mtu akianza kwenye hatua hizi za juu anaanza anajificha ficha. Inafika muda ile tolerance, sio ile tolerance ya kuvumilia kama neno la Kiingereza, kwamba ile hali inakuwa imemuingia. Hali ikishamuingia anaanza sasa kuona ni sehemu gani wanafanya kitu ambacho mimi nafanya. Tunasema anaanza kuchukua zile kauli za kishujaa zile, kwani mimi wa kwanza, mimi kitu gani bwana, si ndio? Kwa hiyo na yeye sasa anaanza kufanyaje? Kuweza mbona Marekani wanafanya, mbona China wanafanya, mbona South Africa wanafanya, mbona sehemu nyingine Wanafanya. Kwa hiyo mimi sio wa ajabu, acha tu na miendelee kufanya. Kwa hiyo weza mpige kelele, weza mnyamaze, yeye ataendelea kufanya kwa sababu ameshatoka huko kwenye sintofahamu, kwenye confusion ya kuweza kuangalia kwamba nifanye nisifanye, mbona na hisia tofauti, mbona natamani tofauti, mbona vinginevyo. Hatua ya tano tunasema ni identity pride. Identity pride, ameshatoka kuona kwamba hapa kwamba mimi na wengine, kuna wengine wengi, si ndio? Anakuja hapa kwenye pride sasa, anaanza kuona kwamba aha, anaanza kwenda na mwenendo wa mabadiliko ya utambulisho mpya. Watoto ndio hapo utaona sasa mtoto wa kike anaanza kuvaa kama mwanaume, ana sauti anaifanya inakaza ile, mambo vipi, anausalimia hivyo, suruali, mavazi, muonekano wa kitabia, miondoko, anaanza kubadilika kwa sababu ameshatoka hapa kujipa moyo kwamba tuko wengi, mimi kitu gani? Kwa ile hali ishamuingia, anaanza kuifurahia, ameshaanza kuifurahia kuona kwamba yani vyovyote vile ni safi tu. Kwa hiyo weza useme, weza usiseme, yeye kwake ashachagua hiyo njia. Ndio watu tunakutana nao katika maeneo mbalimbali, weza baa, hotelini na wapi. Ukiona ashafikia hatua aidha anajitambulisha katika hali hiyo, hii ni identity pride. Anaanza kujivunia kile kitu, ule utambulisho mpya ambao anakuwa ameupata. Lakini cha mwisho tunasema ni identity synthesis. Maana yake kwamba anaanza kuona fursa nyingine kwenye utambulisho mpya. Ndio katika nchi zilizoendelea tunaanza kusikia wanataka waajiliwe, fursa za ajira, aolewe, azae, alee, awe na watoto. Hiyo ni synthesis. Sasa anaanza kuona kwamba mimi naweza kupata haki sawa na haki ile asili ya utambulisho huo. Ndio kwenye nchi kama Uingereza mfano, kuna wale ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, wanafanya wanaasili watoto, wanaanza na wenyewe kulea na nini. Hiyo ndio hatua ya sita kwenye acceptance. Sasa yote haya ambayo nimeelezea kwa haraka haraka sana, nikiyaleta katika kapu moja la hii changamoto tulizozungumza, na iangushia kwamba dada ambaye tumemzungumza kwa kina, Wema Sepetu, na wenzake ambao wanashirikisha, kuna viashiria vingi vya kitaalamu kuonyesha kwamba wako huku. Walio wengi wenye tabia hii ukiwachunguza katika mahusiano ya kawaida huwa hayadumu. Wanachukua tu kama namna gani ya kuweza kuwarubuni watu waone bado wako katika ile uasili wa wanamke au uasili wa wanaume. Ndio maana wale ambao wanaume wanashiriki mapenzi ya jinsia moja ambao tunawafahamu kwa mitandaoni, utasikia mimi nimeoa na watoto na nini na nini. Ile inakuwa ni katika namna ya kuturubuni kwamba yani msichukulie kwamba mimi niko hivi tu, lakini naweza kurudi katika uasili wangu.
Na mke na watoto, na mke na mtoto.
Ndio maana utakuta, angalia wanawake wenye tatizo, wanakuwa na mahusiano ambayo yanakaa muda mfupi, muda mfupi, muda mfupi, muda mfupi, muda mfupi. Kwa sababu gani? Wanachukua tu kuturubuni, lakini uhalisia anakuwa hawezi kuhisi zile hisia za asili kutokana na kushiriki na mwanaume. Anafanya vile kama pambo, lakini akitaka kufaidi, kunufaika, kupata ile la ya yeye kuweza kufurahia uasili wa yeye ya tendo la ndoa, anamtafuta yule mtu wa jinsia yake. Lakini angalia kilichotokea sasa. Wema ndani ya hizi sauti za mama yake kutoka siku kadhaa, anachukua picha ya mama yake anaituma kwenye Instagram. Maana yake nini? Maana yake displacement, anatutoa katika mjadala ambao ni wa kweli, anatumia defense mechanism ya kudisplace mjadala, na sio tu mjadala, zile ni hisia zinazomshambulia, tunasema ni hisia za hatia ambazo zilikuwa zinamshambulia, anatafuta namna ya kuweza kuzineutralize, kuzilainisha, ili mradi yeye apate relief, apate amani. Anachukua ile picha, anaandika na ile caption. Ile ni tunasema displacement kisaikolojia, ni defense mechanism ambao anatutoa katika mjadala, na sio anatutoa sisi, anajitoa yeye katika mjadala kulingana na hali ya hatia aliyokuwa nayo, alafu anajipa relief kwamba mambo, zile comment za chini zinampa amani kuona kwamba mambo yamefanyaje, mambo yamepoa. Namna gani tunaweza kumsaidia? Kwenye saikolojia sisi ambao tunachukua ile kama ni utambulisho, hatuangalii kama ni kinyume na maadili, hatuoni kama ni dhambi, hatuoni kama ni nini. Tunaona tuna identity issue, ni identity problem, ni identity disorder. Tunamfanyia conversation, tunasema conversational therapy akija katika room zetu za counseling. From there tunaanza kumtengeneza katika namna ya kuweza kucope na utambulisho mpya na kuweza kumsaidia kurudi katika utambulisho wa asili taratibu taratibu, kulingana na tiba ambazo za kisaikolojia zinazotakiwa. Cognitive behavioral therapy, kwa sababu akili yake imeshaathirika, sasa hivi inapata hisia zenye vichocheo vya kimaaba katika njia isiyokuwa ya asili, katika njia nyingine yenye utambulisho mpya.
Amebadilika kitabia, akimwona mwanamke mwenzake hapati hisia, akiona mwanamume hapati hisia, akimwona mwanamke mwenzake anasisimkwa kweli kweli. Ni tabia mpya imejengeka, ni hisia mpya zimejengeka. Kwa hiyo atarudi kwa matibabu ya kisaikolojia. Ndio maana mwanzoni nilisema mama ametumia traditional approach ambayo aidha isiweze kuleta manufaa makubwa. Wengi wata sympathize, wengi watamuonea huruma, wengi watamsimanga, na walio wengi wanamsimanga.
Yeah.
Ukiangalia comment nyingi wanamsimanga, mwenye
Yeah.
Yeah.
kumsimanga uweze kumsaidia. Kwa hiyo mama ilibidi kama huku njia za kidini, spiritual hizo zimefanyika, zimebounce, traditional kuongea naye na watu wake wa karibu na watu zimebounce, inabidi ziingie sa professional therapy.
Zimebounce.
Lakini ni ngumu mno kama Wema mwenyewe asipokubali.
Yeah.
Psychology ni voluntary. Client anaamua, anakubali kwanza, ana accept, anakuja kwa wataalamu waweze kumsaidia.
Acceptance.
Kwa sisi tutabwabwaja, wengine watazungumza na wengine watapiga debe, lakini asipo accept na kusema kama anahitaji matibabu, hata mimi nayemuona anajua na tatizo, nitamwangalia tu.
Asante dokta. Dokta umemaliza kila kitu.
Dokta una
Dokta una hatari.
Wanakupataje bwana kama mtu anataka one on one?
Kama anataka. Maana unaweza kumtafuta.
Kamera yako ile pale.
Kamera yako hii hapa hiyo. Kamera yako hiyo.
I say
Utabaki kuwa juu dokta, kileleni.
Juu sana.
Kamera yako hii hapo dokta.
tuna kwanza anapatikana SNS, si ndio?
Sisi ya kwetu ile kule.
Ngoja nitazame.
Cha kwenda ile kule.
Yeah, ile kule ya kwetu.
Kwanza anapatikana
Dokta atabaki kuwa kileleni.
Atabaki kuwa kileleni.
kwenye channel ya Simulizi NaSauti siku ya Jumatano kwenye kipindi cha Dr. Chachu, na Jumamosi na siku ya Jumapili kwenye kipindi cha Round Up. Na Baby Sky Sky, Godfrey Rugambwa na wengineo hapa, ukimcheki umenipata. Lakini kwenye Instagram ya Dr.
Asante.
Chachu, Dr_Chachu, unampata Dr. Chachu. Vile vile kwenye WhatsApp tu, nasisitiza hivyo kwa sababu mtu asije akaanza kupiga simu zile za kawaida wakati hana salio. Lakini akiwa na vocha, akiwa na bando, WhatsApp tu kwenye 0676630901. Waliopo nje ya nchi wanaanza na alama ya kujumlisha alafu 255 676 6309 01.
255. Asante dokta, asante dokta.
Mwenye tatizo la namna hii au mwenye tatizo lingine.
Ngine.
Okay.
Dokta umetisha.
Yeah.
Yaani wewe
Ndogo.
Umeua,
umemaliza
Nimemaliza.
umemaliza.
kila kitu.
Ni shida.
Hivi vitu unavyoelezea kama hujakaa darasani.
Na nikwambie nani, nilikuwa na Sky leo tunaenda kula, nikawa namwambia kitu ambacho nilikuwa na malalamiko watu wengi ambao wanakuja kuzungumza. Sasa hivi kwenye mahusiano ya kisasa, ndoa, sababu kubwa ya ndoa kuvunjika ni wanawake kujiridhisha wenyewe.
Uh-oh.
Ni tatizo kubwa sana.
Ndio. Si unakumbuka kipindi fulani Instagram ili trend kile kinanu cha kuogea kile.
Wanawake kujiridhisha.
Watu cho nakijua,
Wakina Idrisa wakiposti kile.
Wanawake ni tatizo kubwa, yani ni tatizo kubwa sana.
nilishangaa sana kwa kweli.
Kinini hicho?
cha kunawia.
Cha kunawia.
Kwa hiyo wengine wanaolewa kwa
Kinini hicho?
Nanyu chooni
sababu tu
Kipo wote na chooni kule.
kile chenye mkanda kile cha kujispray kile,
Cha kunawia kile.
cha kunawia.
Nasema mume, wanakita mume.
Cha kunawia.
Wanakiita mume, wanadamu mjini wanakiita husband.
Tatizo.
Kile mpaka kwenye vyoo vya kukalia.
Vyoo vya kisasa yani.
Tatizo.
Kisasa.
Ndio wenyewe wanasema mnatubabaisha huko msisumbue, tunavyo na tunajua kuvitumia.
Naona kipo.
Wanawake wanajeuri sana siku hizi.
Yani wanasema vile ndio
Yaani da.
Kwa hiyo
mume wao.
Kwa wale bwana ambao hawatumii kopo.
vile vibomba vidogo vidogo.
Vile mnatoa maji kwa spidi piu. Basi vile kuna mtu akikutana nacho kile, kamaliza biashara yote,
Wanaume wanatakiwa kuandamana.
kuandamana sana sana.
hamtaki Lodi Heli, hamtaki nani.
Nakuwa kuandamana, hawa wanatuchezea sana sasa hivi.
Kwa sababu nilikuwa namalizia kwamba ni tatizo kubwa sana. Ni ngumu leo hii niwaambie tu, ni ngumu kwa mwanamume kuoa mwanamke ambaye hawezi kumlizisha.
Shemu ulikuwa hujui uko wapi wewe?
Ni ngumu sana. Yaani ukiona mwanamume
Ase.
Sasa unakumbuka nini?
amemoa mwanamke, basi huyo mwanamke anamlizisha. Lakini ni ngumu, ni rahisi kwa mwanamke kuolewa na mwanaume hata ambaye amlizishi. Akwambia nitalizikia umo umo kwenye ndoa, nitampendea umo umo kwenye ndoa. Ndio changamoto zinazokuja.
Ase.
Utakuta sasa na masuala haya wazungumzi, mimi napata kesi nyingi sana. Na ninapopata kesi nyingi nauliza umezungumza na mwenzako? Sijazungumza. Yaani kile yeye anatoka kimya kimya kutafuta msaada. Yaani kama anazunguka hivi. Anazunguka. Mwisho wa siku ndio anakuwa hai. Lakini ukiangalia kwa mimi ambaye pia natoa huduma shuleni katika shule za wasichana na shule za mchanganyiko, za boarding na za day, tatizo ni kubwa kwa watoto wadogo. Na kwa sababu gani? Athari za maisha ya kisasa, mitandao ya kijamii na umri pia. Kwa hiyo ni
Okay.
Asante.
matatizo ambayo yapo na tunayashughulikia pia.
Kai.
Bana jamani, asanteni sana. Kwa tukaribishe pia wewe mwana SNS, kwa tumezungumza mengi, lakini pia wewe una nafasi ya kuchangia na kutoa maoni yako pia.
Anaisa.
Asante sana Dr. Chachu, umetupa elimu ya kutosha na muhimu sana katika janga hili. Lord Heri, asante vile vile Godfrey Rugambwa pamoja na Baby Sky.
Vinini vibomba vya mkono.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hadi siku nyingine tena, kwa heri.
Mmenichekesha sana jamani.